Hello, hello guys, my name ni Peter Jenga hapa kutoka Ungwaro 46. Hii ni TYFA, Home of Talent. Welcome, welcome, welcome. Imekuwa wiki poa, wiki ya furaha, tumejibamba, wengine wameenda kazi na kazi imekuwa fiti, wenye wako walishinda mtaa pia nyinyi, tuna hope mlijibamba. Hii ni show. Ukitaka kucomment pia unaweza subscribe, like, share kwa hii TYFA. Mko much welcome sana sana. Today ndio ile siku tulikuwa na guest wetu, leo anajulikana ni nani na leo anakuja kufanya nini. Leo TYFA tuko na a lot, tuko na what is trending during the week na many many more inakam kwa njia, so stay tuned wase wangu. Nyuma yangu niko na wasee wenye tumehost hii show, nataka wajiintroduce pia tuweze kujua na kina nani. So welcome much.
Wow. Hello, hello my people. Hapa ni Liz kutoka TYFA, Home of Talent. Mko much welcome. Sit back na don't forget to put a banana smile.
Hapo sawa,
Hello, hello guys, kwa majina ni Precious, najulikana kwenye TYFA. Leo tuko na guest wetu Steven Muhinda.
hapo sawa, hapo sawa,
Hello guys, kwa majina naitwa Shalini kutoka TYFA Home of Talent. Leo tuko na guest wetu hapa, leo ndo mtamjua. Karibuni, nawakaribisha kila mtu.
hapo sawa. Umesikia kila mtu anaongelea about our guest leo. Show iko lit na iko hot, so wenye wana watch kwa social media muweze kulike pia kucomment, tutaweza kupata comments zenyu kwa mtandao. So thanks, thanks, thanks kwa kufollow na thanks kwa subscription zenyu na pia kwa support, tunawashukuru sana. God our bless. Hapa ni Ungwaro 46 kwa church ambayo inaitwa Everlasting Word Evangelical Ministry under Steven Muhinda, bishop wa hii church. So mbarikiwe sana, stay tuned. Tunakaa sasa tukiwa fresh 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 barida. Barikiweni sana my guest. Hapo sawa. Sikia pia Kenya kimekuwa kikifanyika. So guys, like, subscribe and share ili tuweze kujua next week nini itakuwa ina trend. In a few tutakuwa tunaalika guest wetu na ni msanii. Leo tutakuwa tunamjua ni nani, na pia leo mtakuwa na right ya kumuuliza maswali, na pia kama unataka kusikia ngoma zake unaweza subscribe kwa YouTube channel yake which ni bado pia ni bishop na anafanya kazi ya Mungu. So continue liking, subscribe and sharing kwa what was trending today. Thank you ya leo. Na pia kwa kamera tuko na Shaban ambao ni actor. Kwa kamera ya pili tuko na anaitwa Eugene, pia yeye ni actor, ako yeye ndio kwa kusaidia kamera. So mbarikiwe sana. Wacha tuingie kwa topic tujue msanii wetu ni nani, ajiintroduce na pia tutampea chance aimbe ngoma zake mbili, na pia tutakuwa na maswali ambayo tutakuwa tunamuuliza tujue ni nini anapitia kama mwanamuziki. Next time tutamhoji kama bishop, but leo ni mwanamuziki. Mbarikiwe sana. Welcome sir.
Thank you.
Uko mzima?
Mzima.
Wiki yako imekuwaje?
Imekuwa salama.
Nashukuru.
Yeah.
Asante. Asante kwa kuitikia mwito na kufika kwa TYFA, Home of Talent. Barikiwa sana.
Asante sana.
Jiintroduce kwa mafans wako.
Okay. Mimi kwa majina najulikana kama Steven Muhinda Oyengo. Na ninashukuru sana kwa sababu ya TYFA. Ni vijana wa baraka na ni kikundi ambacho wanaguza vipawa. So katika hii hali najua kwamba Mungu anaelekeza na anajalia neema kufika mahali ambapo tumefika. Na Steven Muhinda ako na mke, ako na watoto na tunaendelea salama, na ni mhubiri na hudumu katika makanisa ya Everlasting Word Evangelical Ministries, AWM Church in Kenya, na tuko pale Kawangware, Kabiro. Ukija pale utatupata mahali pale, na tunafurahia sana. Asante.
Hapo sawa. Huyo ndio guest wetu, mmemjua, anaitwa Steven Oyengo ambao ni bishop na bado ni msanii. Mbarikiwe sana kwa kustay tuned, na pia unaweza like na usubscribe kwa channel. Pia yeye tutamuuliza anapatikana kwa mitandao gani na anapatikana kama nani. So far sir, uko na wimbo ngapi kama msanii?
Yes. Mimi niko na nyimbo 11 sasa ambazo nimerekodi na ziko karibu 5 peke yake ndio ziko pale YouTube, na bado tunaendelea kumtumainia Mungu kwa sababu ya kuongeza.
Hapo sawa. Na so far umefanya video hizo wimbo tano ziko YouTube, ziko na video zote?
Nimefanya video 3 na zingine bado Ziko kwa process.
Hapo sawa. Kwa mtandao, for example, kama mtazamaji wako anataka kukufollow, atakufollow wapi?
Ukikuja pale YouTube utatafuta Pastor Stephen Muhinda, then utanipata mahali pale. Na pia ukikuja FB tafuta Stephen Muhinda Oyengo, then kwa Twitter pia utanipata Stephen Muhinda Oyengo, pale ndio napatikana.
Hapo sawa, umesikia kwa mtandao anapatikana kama nani. Unaweza pia mfollow, mlike, subscribe, pia share. So kufikia hapo, before aimbe wimbo yake, ni msanii mgani anakumotivate wewe kuimba?
Mimi msanii ambaye ananimotivate ni Reuben Kigame, ndio mwimbaji ambaye naona akiimba nyimbo nasikia nimebarikiwa sana. Kwa enzi zetu nikiwa kijana niliona akinibariki na Mary Atieno. Nawapenda, nawafata sana. Then nifuatilie na msanii mmoja wa nje ambaye ni rafiki yangu ambaye anaitwa jina limetaka kunikimbia lakini yes, anaitwa ameimba Mifupa Mikavu, Yusto Onesmo. Huyo ndio rafiki yangu mzuri, nyimbo zake pia zanibariki sana.
Hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa.
Amen.
Umesikia watu wenye wanamotivate kwa music. So and na before niku
Kwangu mimi naweza penda kuuliza kama wewe mwanamuziki, challenges gani umepitia kwa uimbaji?
Challenges ni nyingi, lakini naweza mention karibu mbili ambazo naweza kumention sana sana ni finances. Sometimes uko na talent lakini unaweza pata kwamba kupata hizo pesa ufanye kile ambacho unaweza fanya inakuwa vigumu, lakini kuna wale pia wanaweza jitoa, wanajitoa, wanaweza kusimama nami kama kijana yangu Solomon Masaba, wakati nilimshika mkono aliweza pia kuniwekea wimbo moja akanilipia studio. So nikaona sometimes kuna wale ambao wanaguzwa waelekeze kipawa chako mahali, so hapo ndio mahali tumefika.
hapo sawa.
Na ulianza kuimba hii, yaani hiyo ni kipawa yako yenye Mungu alikupea ama ni ability?
No, mimi niseme ni both kwa sababu ni bidii na pia mimi ni muziki ni damu, iko ndani ya damu.
Oh.
So kwa hivyo ni kazi ambayo nilianza kwa sababu nilipata mamangu akiimba, baba mzazi amekuwa mwimbaji, then nami nikashikilia tu pale na nikajisikia muziki ni iko ndani ya damu.
Na mnapata faida gani kupitia kuimba?
Muziki ni dawa. Jambo la kwanza, muziki ni dawa. Kama kuna ule wimbo ambao nilikuwa nimenyamaza, nikasikia kwamba nimekula wiki mzima sukuma, then nikasikia tu nateseka ndani ya roho, ikabidi nitoke, nikaenda nje, nikarudi hakuna nyama. Ikabidi ni hey, hii maisha namna gani? Naweza teseka ndani ya roho. So hii maisha, lakini Yesu atakuja kutenda tukule nyama, si ndio?
Hapo sawa, hapo sawa.
Yeah.
And so far wewe ukiandika music yako, unajua kuna mwingine unaweza muuliza wewe unaandikangaje music ama how do you compose your songs? Juu kuna mwingine unasikia alilala akaota akaandika. Wewe una compose aje?
Mimi huwaza na kuna nyimbo zangu mostly huwa naimba kulingana na maadili, the lifestyle, the vile ambavyo tunaishi na watu na yale ambayo tunapitia. So nikianza kuwaza kama hii yenye nimewambia niliwaza kwa sababu nilikuwa nimekula sukuma wiki mzima. So ni mawazo yaliyonielekeza nikasema why, wacha niimbe hii, Mungu atakuja kutenda haya maneno.
Umeteseka.
So unawaza then you write. Then I have a wife ambaye ni writer wa music. So wakati namwambia nimeanza teseka ndani ya roho, then naye ataanza kuongeza mambo mengine ambayo pia ataleta ladha ndani ya muziki.
Ya muziki.
Yeah.
Hapo sawa, umeweza kusikia kwamba Bishop ni msanii pia mke wake bado ni msanii. Je, watoto je? Next tutataka kujua kama watoto wamebarikiwa kwa kuimba ama itakuwaje, because wanasemanga mahindi, ukipanda mahindi inatoa mahindi, mahindi inatoa mahindi. So mbarikiwe sana sana kwa kustay tuned. Hiyo ndio guest wetu siku ya leo, tutampea chance atuimbie wimbo zake mbili, na before aimbe wimbo zake mbili, amesema Reuben Kigame anamuinspire sana.
So sijui kama anaweza tupea lyrics za wimbo yake yenye anasikianga akiimba anasikia roho vizuri. Atuimbie tu kidogo tu mistari kama mbili ama tatu. And then after hapo atatuimbia wimbo zake mbili zenye amefanya video, na pia utazisubscribe pia utaziona hapo zikicheza. Barikiwe sana. So unaweza tuimbia ngoma gani ya Reuben Kigame, at least hata akiona ama akisikia asikie kuna mtu mwenye anamjenga.
Yeah, Reuben Kigame ameinspire katika muziki, na kuna ule muziki ambaye ameimba, naomba uwepo wako uende nasi.
Bwana wa
Bwana nitoke kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi.
kama hatutaki kutoka hatuwezi peke yetu, Hapo sawa. Pia mimi hiyo ngoma nikisikia nasikia vizuri. So be blessed. Wacha tumkaribishe aweze kutuimbia wimbo zake mbili, and then after hapo mtafollow, subscribe, share. Pia ukitaka kucomment unaweza comment, na pia ukitaka kumsupport kwa mtandao ama kumsupport yeye kwa muziki yake, unaweza msupport financially, unaweza msupport kwa kwenda studio, unaweza msupport kwa video shoot. Anaweza wapea namba yake. If kama kuna anything unaweza mfuata yeye mwenyewe, kama kuna swali unaweza muuliza yeye mwenyewe. So I hope atawapea namba yake kama unaweza taka ama uko na ile willing ya kumsupport ili talanta iweze kugrow na aweze kufikia wengi. So karibu sana, peana namba yake ya simu yenye utapatikana.
Amen. Nambari yangu ni 0712015462.
Rudia tena, rudia kwa Kizungu.
0712015462.
Hapo sawa, hapo sawa. Thanks for staying tuned kwa TYFA, Home of Talent. Wacha tupatie guest wetu chance atuimbie wimbo zake mbili zile ziko kwa mtandao na ziko na video. Mbarikiwe.
Umia ndani ya roho,
Umia ndani ya roho, lakini umwamini Bwana Yesu, lakini umwamini Bwana Yesu atatenda.
Umia ndani ya roho,
Umia ndani ya roho, lakini umwamini Bwana Yesu, lakini umwamini Bwana Yesu atatenda.
Teseka ndani ya roho,
Teseka ndani ya roho, lakini umwamini Bwana Yesu, lakini umwamini Bwana Yesu atatenda.
Teseka ndani ya roho mama,
Teseka ndani ya roho, lakini umwamini Bwana Yesu, lakini umwamini Bwana Yesu atatenda.
Nilikukataza kwa familia yangu. Nini huwa unatafuta? Eh? Na hii Bible yako kila siku unaenda kanisa na unasumbua familia za watu, si ndio? Wewe utajua ujui wewe.
Ninakuita Yesu, uje unilinde mimi.
Ninakuita Yesu, uje unilinde.
Ninakuita Baba, uje unilinde mimi.
Ninakuita Yesu, uje unilinde.
Shetani Ananiwinda winda kama mamba, ataka kunimeza, uje unilinde. Shetani ananiwinda winda kama mamba, ataka kunimeza, uje unilinde. Ninakuita Yesu, uje unilinde mimi.
Ninakuita Yesu, uje unilinde.
Ninakuita Baba, uje unilinde mimi.
Ninakuita Yesu, uje unilinde.
Ibilisi mula watu aguruma kama simba, ataka kunirarua, uje unilinde. Ibilisi mula watu aguruma kama simba, ataka kunirarua, uje unilinde. Ninakuita Yesu, uje unilinde mimi.
Ninakuita Yesu, uje unilinde.
Ninakuita Baba, uje unilinde mimi.